Mina mamorio, mina my squad, my city ladies, see my city girls. Ndani ya wera, si tuko works. Jota ni lazima, hustle ni life. We never let go, we never lose. We never humble, we never snooze. Stories I love ndizo side hustle. Haba na haba itajaza kibaba. Ha ha, hey ha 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 ha, hey ha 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 ha, hey ha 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 ha, hey ha. Mina mamorio, mina my squad, my city ladies, see my city girls. Ndani ya wera, si tuko works. Jota ni lazima, hustle ni life. We never let go, we never lose. We never humble, we never snooze. Stories I love ndizo side hustle. Haba na haba itajaza kibaba. You will see us win, win. You will see us fly. We are pink ladies, pink ladies.
There's too much fat na mifupa. Just reduce.
Madam, what is steak? Steak ndio hii, steak yote madam.
Hiyo part ni kidogo sana. The rest is just fat and bones. It's disgusting.
Hapana, nyama lazima ikuwe na kamafuta kidogo.
Ah, punguza.
Hapana, hii bushari yetu sisi lazima tuuzie nani.
Na unaongeza mfupa.
Kama unataka nyama hizo unasema lini, enda kwa bushari ingine.
Aki-
Vipi bro? Safi safi, karibu bana. Nyama imefika sahi eh?
Hey, nini mbaya na wewe? You're not seeing where you're going now. All that stuff is all over my outfit. Ah.
Pole madam.
Pole inanisaidiaje kwa msafi? What's wrong with you?
Hey, si ni nguo tu utaosha.
Kuosha. Excuse you, any designer.
Okay, so shida iko
What is this place? I have all that. Na bado unaendelea kuongeza mifupa.
Madam, lazima nimekwambia kama unataka nyama iko na steak, hizo steak unasema enda kwa bushari ingine.
Punguza. Punguza ama mimi nitaenda. What's wrong with you?
Uende lipa nyama kwanza. Madam, nimekata nyama si ulipe.
Nasty.
Hawa wanawake wa siku hizi hawa. Shida tu.
Maringo.
Sophie. We talked about this, Sophie. Nini? Mbona umeorder hizi food zote?
I ordered nothing. I ordered nothing.
What's all this?
Nilipika mwenyewe.
Huh?
Yeah. Eh bwana, hii ilikatwa na kisu. But this machete. Imagine. Machete. Ah. Kenny. Anyway, let's eat.
Can I?
Yeah, try.
No, no, Soph, I'm kidding. Look, look. Soph, I'm joking. I didn't mean. Naka, naka. Look. Nakula. Soph, look, angalia. Nakula. Look. Ndio hiyo. Ndio hiyo nimeweka hapo. Ehe. Sophie. Soph, what?
You like it?
I love it.
Of course, it's amazing. I made it.
What? Sophie.
And I'm always telling you nothing can stop me.
Nothing.
Bon appetit.
Bon appetit. Very good. Very, very good.
Well, the taste test.
No. No.
Liar! You lied.
No.
This food is disgusting.
No, it's food. It's amazing. It's look clear.
We don't have serviettes.
Oh, stop. Look up on your mom. Maybe up on your go. Look. It's good, Sophie. No, the serviette might be up on your mom. It's really good, Sophie. Oh, Sophie, it's really good. Soph, it's amazing. Soph.
What if tuanze kuangalia zile gifts na envelopes zenye tulipewa?
Oh, unataka tuhesabu pesa saizi? Isn't it early?
We have to look for something constructive to do.
Oh. Yeah, you're right. Yeah, you're right. Yeah. Yes, who is it? My wife and I are a bit preoccupied. Yeah?
Wow. Oh, poleni sana newlyweds. Jizo, si nyumba inakaa fiti. Na feel ni kama naweza record content kila mahali. Pole, Mr. Bridegroom. Well, niko hapa on Triza's orders just to make sure she's okay. But if you want to, I will disappear immediately.
That's definitely my mom.
Your mom.
Ready? Yes? Mom. Oh, Mom.
Yes. Patrick.
Yeah.
Usineglect bibi yako. Mamako anasubiri wajukuu.
Yes, most definitely. Yeah.
Yeah. Anyway, wacha nisichukue muda wenu sana manake naona uko busy.
Yes.
Good night mwanangu.
Usiku mwema.
Yeah, good night, mom. Good night. Good night.
Wacha nikusaidie.
No. You already did enough. And my mom is happy. You don't have to go any extra. Please.
Okay, so nini ilihappen, guys? Amesema, is everything okay? Yeah. Okay, sure. Yeah. Alikuwa tu amekaa. Yes. Yes, it's done. Harakisha. I'll you. I'm sorry. I'm sorry. Sorry, Steph. Sorry. Manze, uko juu. Pole. Uko unaangalia. Pole. What the hell? Sorry. I'm sorry. Auntie, mom.
Unaenda wapi?
Nilikuwa na mbona umeamka mapema hivyo?
Wazee hawalali sana jamani. Haya, njoo. Kuna supu hapa amekutayarishia asubuhi na mapema. Unywe kabla haijapoa.
Ah, inia?
Ya kukusaidia ushike mimba.
Mimba.
Eh.
Mimba tena?
Harakisha unywe kabla haijapoa. Na umevaa vizuri hivi asubuhi yote hii. Kwani una mpango kwenda kazini? Usimefunga ndoa jana tu.
Ndio nilikuwa naenda kazini.
Mama, mwache tu aende kazini. Hiyo kampuni yao iko busy sana na wanamtegemea. Na wewe mwenyewe si umesema kwamba kazi ni muhimu. Kwa hiyo mwache aende. Mwache tu aende. Hawezi biashara ni nini?
Sawa sawa mwanangu. Uwe na siku njema.
Asante. See you later.
Okay.
Bye.
Safe roads, eh?
Thank you.
Nice.
Finally. Okay, so Trish, mi na spend nights ngapi hapa na nyinyi tena?
It depends.
Ati it depends.
Yeah.
Sasa, yani nitashinda nimelala huku na nyinyi tena? Ai, me I'm making all these sacrifices for what reason exactly?
You're complaining. Sasa tunakulipa hourly per day. And now you're complaining.
Okay, Trish, have you thought about my nutrition compensation fee? My reputation loss fee? Na pia hadi umeniumiza kidole. Ai, surely.
Ah, actually hata nilikuwa nimesahau kitu important sana.
Yeah. Hey!
Ah, hakuna compensation fee unapata.
Really?
Una complain sana.
Wow, Trish. Wow, after all this.
Not fair. Asu! Asu, nimekuja na do za utility bills. Najua hapa ndio ufurahia. Asu! Asu! Ah. Asu! Kwani huyu mzee ameenda wapi? Asu! Ati? Asu! What in the world? Asu! Okay. Asu anasema ati alikuwa na so many wishes zenye hakuachieve na ati anataka kuwa kama elephant. Ati atafute some place and akufe na huko.
But mi ndo nilimpea hiyo story ya elephant. Aitumie kama imagination yake, but si kama suicide thought. Goodness.
Mi sijui mbona siamini hii story. No, for real, inaweza kuwa trick kutoka kwa that naughty man.
Yeah, 'cause watu wabaya huishi sana. Lakini sasa kifo ya Sue sasa ndio hii tumekuja tu all of a sudden.
Right?
Na je, ikiweza kuwa ni ukweli?
Okay, this is not fair.
Shh, shh. Calm down, okay? Everyone pretend like everything's okay. Shh, shh.
Asu,
Karibu. Shafungia mlango. Haya, so. Unajua si kawaida yako kubisha mlango, uko sawa?
Niko sawa.
Uko sawa? Haya, karibu, karibu.
Nataka kuambia.
Ni sawa, kuja karibu, karibu. Karibu. Guys, make way for Asu. Msonge. Leo kae chini, leo usikae chini. Njoo. Njoo. Kaa hapo kwa kiti.
Asu, nitakubuyia keki na this time hata sitakuomba, utakula yote.
Yeah, na hata ukitaka fruits tunaweza kugetia.
Na hata pia ugali tunaweza kupikia saa hii.
Sawa. Kula nitakula, lakini kulikuwa na mambo kadhaa nilikuwa nataka kuweka wazi. Cha kwanza, wasia ni lazima, maanake naona mmekodolea macho huu mjengo, nataka kurithi sasa. Kiukweli ni kwamba hizi vile ambao mwaziona hapa hata si zangu. Hiyo nilisema kwa zangu, nilikuwa nadanganya tu, lakini si zangu hizi. Mimi nilifanya kuchukuliwa hapa niwe kama salesman, au waweza kuita salesman with zero performance, with capital zero. Mbona mwacheka? Unajua nikisema zero kumaanisha kuwa hapa katika ulimwengu hakuna mtu ambaye aweza kukubali kuuza mjengo gofu akaita nyumba. Nyingi huwa mpaka zimalizike, lakini mimi nimeweza kuuza hii hivyo hivyo kama haijamalizika, ikiwa wateja ndio wao sasa. Hata kwenye business card yangu simeandikwa general manager. Hiyo huwa ni jina tu, lakini ukweli mimi ni sio general manager, mimi ni maintenance worker. Sasa yule mwenyewe kabisa mwenye hizi nyumba alikuwa amenipatia, ukiuza nyumba tatu asuu moja yako, ta moja haiuziki. Basi kama nikiongea Kiswahili mwacheka, nimejiandaa na Kizungu.
Kizungu ni kwa emotional kiasi. Parting is for goodbye. Goodbye is for parting and seeing you of thousands of miles. There is no such thing as backward, bouquet, backward that never ends. The world will be divided for a long time and it will be combined for a long time. I will live genitals, gentle.
I know it's
I will live gently. Sasa mi hapa nalia, nyi mnacheka. Ipo mimi nilikopi kwa sababu maana yake ni nzito, lakini nyinyi vile mlivyo hamwezi kuielewa sasa, labda baada ya siku 20. Sawa, nimeshamaliza. Kuna wote kati yenu labda na kitu cha kuongeza ama kitu cha kuzungumza ama anything? Hamna? Sawa, kama hamna basi mimi najidelete.
Genitals.
Bankwa, bankwate.
Abu acheni guys, anahurumisha.
Akona nguvu.
Hey.
Juu pia mimi karibu anaifanya.
Genitals.
Aziz, ah.
Anataka kufanya nilie na niko na make.
But genitals, really?
Genitals. Who says that?
Ooh, okay. Okay.
Oh.
Oh, ni wewe. Is there any money that I haven't paid? Oh, yeah, nimekumbuka. The two appearances were to be paid up front. Si ndio? Okay, I'll sort that out.
Kwani siwezi kuja tu kuona kaa bibi yako?
Of course, karibu.
So I've been thinking and kuna vile sitaki kutumia hiyo adoration iko nao kwa mamako ku earn pesa.
No. Triza, mamangu amekuwa akininag kuhusu hii story ya ndoa. Na asipokuona, you'll kill us both. Look, kama pesa ambazo nimekulipa haitoshi, niambie tu, I can add more.
Ni kama unielewi, Patrick. Nitaendelea kuwa bibi yako, lakini sitaendelea kuchukua pesa zako.
Wait, wait. Triza, you're not irritated by anything, right? Kwa sababu uko tofauti na hizi siku zingine.
Pesa yako ni poa, lakini there's no nitaweza kuichukua and then nashindwa kulala usiku and na feel uneasy. Naweza kuuliza swali?
Yeah?
What did you do vile ulijua mamako ni mgonjwa?
Well, vile niko tu sahi. Once I knew, I had to calm down and instead ya mimi kusubiri mpaka mamangu aende and cry and Complain and all that. Niliona ni heri nifanye kitu ambacho kitamfurahisha. Something that will make her happy. And my mom's smile means everything to me. And I will give it to her no matter the cost.
Utabarikiwa sana, Patrick. But siwezi kaa hapa. Or naweza baki.
Thank you so much, Triza.
Really? Wananiambiaje asante hivyo ni kama I'm one of those guests that we had in our wedding. I'm your wife, as in, at least be a little bit affectionate, no?
Affection. How can I show affection and tumeoana jana?
But why are you like this though?
Sawa, okay, I can try.
Don't try. Do it.
Huh? Okay, wait. Ngoja, subiri. So ngoje.
StarTimes. Enjoy digital life.